Habarini na karibu tena katika mwendelezo wa kipindi chetu cha kujifunza Adobe Audition. Leo utakuwa nami mwalimu wako Neema Modest, nitakufundisha jinsi ya kutoa gaps kwenye sauti ili sauti iwe na mwendelezo mzuri na watu waweze kuelewa kwa ufasaha. Karibuni sana. Sasa tayari kazi yetu iko kwenye working space kama mnavyoona hapo. Hizi gaps ninazoongelea ni hizi hapa katikati ambazo sio mawimbi. Ili uweze kuona vizuri, utakuja hapa kwenye hii fito hapa ili uweze kuzoom. Uta left click, utagusa hapo mwishoni, una left click usiachie. Alafu unapeleka huku au huku popote utakapotaka wewe. Mimi nitapeleka huku ili niweze kuona gaps zangu vizuri. Hapo nimeachia, unaona haiendi. Kwa ili niweze kutoa hizi gaps ambazo hazitakiwi kwenye kazi. Unaona kama hii hapa ni gap, hii pia ni gap, hii ni gap. Ili niweze kutoa hizi gaps ambazo hazitakiwi katika kazi yangu, nitakuja nita left click, alafu nita highlight. Umeona mpaka sehemu ambayo mimi nitataka, alafu nitaachia, nitaenda nita delete. Kwa kuweza ili muelewe vizuri, hiki kukisogeza, nitakuja nisogeze tena nipeleke kwenye gap nyingine. Nita left click, nitakichukua, hapa pia kuna gap. Ngoja ni preview msikie.
Nyuki duniani katika banda lao.
Umeona hiyo sauti?
Nao baadhi ya wananchi na wadau wa nyuki wakatoa maoni yao baada ya kutamatika
Hiyo sauti, huo ukimya ndio hautakiwi. Kwa ili niweze kutoa ukimya katika kazi yangu, nitasogeza hiki huu mstari hapa.
katika banda
Nitasogeza ili niweze kutoa hii gap pale ukimya ulipotokea, ili kazi yangu iweze kuwa na flow nzuri. Nita left click, nita highlight. Sorry. Nita left click, nita highlight. Mnaona ninavyo highlight, alafu nitaachia, nitaenda kwenye backspace au sehemu ya kudelete, nita delete, alafu nita preview ya muone zile sauti zimeshatoka, ile gap I mean.
banda lao. Nao baadhi ya wananchi na wadau wa nyuki
Ngoja ni preview tena msikie.
katika banda lao. Nao baadhi ya wananchi na wadau wa nyuki wakatoa maoni yao baada ya.
Simuona zile gaps zimeweza kutoka. Hivyo ndivyo ambapo tunatoa gaps katika kazi zetu.